Unaniita huku. Edi mimi ndo naanzaje na kina Solo kwa hapa?
Hii ni CARTEL TV Network streaming from Kingston, Jericho. Hii ni wiki imekuwa 72 hours of terror.
Teki.
Mambo imekuwa ikichemka mashinani.
Hapa pale, hapa pale.
Hii maandamano ilikuwa pande gani, Musa?
Pande ya maandamano.
Eh.
Mimi vile mimi na believe kwanza Kenya tunagaidiwa na rule of law. Si ndio? Sasa mimi maandamano nilikuwa pande ya maandamano sana. Kulingana na katiba, mimi nafuata katiba.
Wewe unaandamana?
Kuandamana. Eh, naandamana.
CARTEL TV. Na nini? Hapa Kingston nafikiri tumepoteza kijana moja. Huyu kijana mmoja alikuwa ni wa Kingston ama ni wa Jericho? Because last time kumekuwa na boxing tournament ya in honor of him. Rafo.
Raph.
Raph.
Raph. Huyu kijana vile tulipoteza si wa Kingston. Huyu kijana alikuwa ni si hata si Jericho, naweza kuambia ni kama Kenya nzima.
Kenya nzima.
Eh. Juu yeye ndo kwanza, yeye ndo alikuwa champion wa bantamweight Kenya nzima. Hakuna mtu Kenya mimi nilikuwa nimejua ni yeye.
Si Nairobi? Ah. Na sasa wewe kama coaches, unaona ni hatua gani vijana wanafaa wachukue, because hii maandamano ni kama sasa inaenda na vijana?
Kama coach.
Kama coaches wa mwanaspoti.
Mali vijana mimi nizawaambia juu tumeona na tumeshuhudia vitu haziko on their side sana sana. Juu hata huyu kijana si alikuwa ni kijana mdogo na unataka tumempoteza. Vijana tu wa concentrate tu na mazoezi, piga nini sports, yani sports tu.
But kuna changamoto because wanasema vijana hawana kazi, hawana kitu yote ya kufanya. Na sasa hizi maandamano zinakapoitwa inawapata wako mtaani. Inawapata wako mtaani. So inabidi waingie kwa hizi shughuli. Na serikali unaona kama last week kulikuwa na maandamano ya siku 3, lakini tu hiyo tu siku ya kwanza wale vijana walikuwa wamekanyagwa na polisi walikuwa ni wengi sana. Unaona ni kama tena kuna maandamano mengine Wednesday. Unaweza advise vijana namna gani about hii maandamano ya Wednesday?
Unajua hii maneno ya maandamano si hata sisi siasa. Ni tumbo.
Ni tumbo.
Eh, ni tumbo. Sasa unajua hata bado ukisema hata watu wa siasa wajaribu kusema kanyagieni maneno ya maandamano. Na unajua bado tumbo inataka. Alafu na unajua kulingana na katiba watu wanajua maandamano ni katiba. Wataenda tu bado kwa nini? Juu wanaumia. Si maneno na siasa hii.
Because kuna mtu alikuwa anasema heri kufe jangwa, heri kufe vitani kuliko kufa na njaa nyumbani.
Ndio hivyo.
Na sasa hapa so kama hii area kuna viongozi kama kina Solo, wakina Kingi, au wana yapi ya kusema because hao ndio opinion leaders wa hii area.
Hapo sasa cut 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 cut, alafu sasa Solo tena kuja cut.